Nakupenda kwa sababu wa Kenya mahali popote mpo, mimi kama 7 hours na natakia ibada vyema. Kama ulikuwa ibada ukahubiriwa, ukabarikiwa, ukafika nyumbani ukakuwa salama. Sasa mimi natakia Jumapili njema na wiki ya fanaka. Haya, na MCA nasikia Esilasi, kitu ambayo Esilasi amefanya ni makosa, kitu ambayo Esilasi amefanya makosa, kwa sababu hiyo mfano alikuwa anafaa kufanisha mfano Wakenya mfano. Sasa Esilasi amefanya makosa mwelekeo, afanye kazi kama MP, kama MCA afanye kazi yake, MP afanye kazi yake, MCA kama MCA alifanya makosa, acha kule kiburi yake. Kila mtu kama nasikia wenzangu hapa wamesema ati Esilasi ako ndani, acha Esilasi kama mtu asiyefunzwa na maa mfunzo na ulimwengu, acha Esilasi akule kiburi yake. Kama na wengine ingia si Samoei Ruto. Yule Samoei Ruto si mkoti, sababu koti iko na mamlaka, koti iko na uwezo, sababu koti yaliwekwa mahali pale. Heshimu koti, acha koti ifanye kazi yake kama koti. Hiyo koti ambayo unasema utaifagia, ndio unafaa kufagia kwanza. Hadi all unasema ati corrupt, wale majaji ambao ni corrupt, waje kuongoza corrupt, sababu waje corrupt.
Angalia kamera.
Waje corrupt mkubwa, waje corrupt mkubwa na uongozi wote ni corrupt. Sababu wewe na koti, kwa sababu wewe ulitumia pesa, unigonga koti ili koti ipate kuweka mahali pale. Kwa hivyo vile Samoei Ruto, achana na koti ifanye kazi yake. Jambo mwingine Ruto, wewe Wakenya wamechoka na uongozi wako. Hiyo uongozi wewe sio kiongozi ambao unastahili. Wewe ulichukua kiongozi kupitia mlango wa nyuma. Wakenya wamechoka na uongozi wako, sababu maisha iko juu, maisha iko juu. Wakenya wanahangaika, Wakenya wanalia, Wakenya wamechoka na serikali yako Ruto. Wakenya wana maana kufanya. Sasa naona Nigeria wakarundi na kwa Kenya. Ye mama visa free, na nimeona kwa gazeti leo wageni kutoka nje wanaingia free. Sasa Wakenya wamebaki kuwa Kenya, Wakenya wamekuwa kuwa slave kwa nchi yao. Nataka nikwambie yule Samoei Ruto, yule Samoei Ruto, tafadhali ni mkia wa Kenya, sababu Wakenya wanalia usiku na mchana. Wamama hawana kazi, vijana hawana kazi, watoto waendi shule, sababu maisha imepanda, maisha imefinya mpaka wamekosa na kufanya. Yule Samoei Ruto, na tafadhali fanya pasta ama wewe kazi yako ni kwenda kanisani kutoa kuchangisha pesa, na hapa Wakenya wanaumia. Tafadhali William Samoei Ruto ni mkia wa Kenya, na hao pastors ambao wanapokea pesa ambao wanahubiri nchini, wanahubiri siasa. Hao ni pastor bandia akiongozwa na mkongozo bandia na sasa kanisa ni kanisa, kanisa sio mahali pa siasa, kanisa ni mahali pa kuhubiri, kanisa ni mahali pa kuomba Mungu. Nataka kuambia Samia Samoei Ruto, heshimu kanisa, tumikia wa Kenya. Asante sana Bwana Spika kwa mimi kupatia mimi sema nao. Asante sana.